Bwana, kwenye hili sakata FIFA na CAF hawawezi kuielewa Young Africans kwa namna yoyote ile. Yaani haya mashirikisho mawili duniani ni mashirikisho ambayo hayawezi kukubali klabu kuliendesha shirikisho ama klabu kutokwenda kinyume na utaratibu wa kikanuni. Na siku zote mashirikisho haya mawili kwa maana ya CAF pamoja na FIFA, haya ni mashirikisho ambayo mara nyingi huwa yanadili na changamoto ambazo zinatokea kwenye mashirikisho mbalimbali duniani, lakini huwa mara nyingi kesi zinazohusu vilabu kwanza zinatakiwa kuwasilishwa kwenye shirikisho la ndani. Alafu shirikisho la ndani likishindwa kumudu hizo kesi, ndo klabu inapewa rufaa inaruhusiwa kukata rufaa na inapewa ile rufaa, wanaenda kufungua sehemu nyingine, na wakienda kufungua sehemu nyingine huko ndo wanaweza kwenda kupata haki zaidi, ambako huko wanakoenda sasa nako wataangalia shirikisho la ndani lina kanuni za aina gani. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho Yanga wanapaswa kukijua. Sasa mkishatoka nje kule kasi au wapi, wanaangalia ndani ya shirikisho lenu mna kanuni zipi ambazo mnazitumia. Wakishapitia zile kanuni ambazo mnazitumia, kama shirikisho limefuata zile kanuni ambazo zinatakiwa, maanake klabu haina haki ya kudai chochote, ila klabu itaambiwa tu nyie mlikosea hapa na hapa na hapa, kwa rudini kwenye shirikisho lenu mkajadiliane, mtengeneze fair, alafu maisha mengine yaendelee. Kama shirikisho litakuwa kama litaonekana kwamba halijavunja kanuni na limefuata taratibu zote za kikanuni ambazo zinaambiwa. Sasa ukija hapa kwetu, taratibu zote za kikanuni zimefuatwa, kwa maana kuahirishwa mchezo ilikuwa sababu ya kikanuni, lakini pia mchezo kupangwa tena ni sababu ya kikanuni, lakini pia Yanga walivyoenda kasi hawakuweza kupata majibu kwa sababu humu ndani kesi yao haijasikilizwa, na kwa utaratibu ni kwamba lazima kesi isikilizwe kwenye mamlaka za ndani. Sasa kwa nini CAF na FIFA haiwezi kuingilia swala la TFF? Ni kwa sababu FIFA inaweza kuingilia masuala ya TFF endapo itatokea labda Yanga kwenye ripoti yao wataenda kupeleka malalamiko ya rushwa. Wakienda kupeleka malalamiko ya rushwa, CAF na FIFA vikathibitisha kwamba kweli kuna rushwa ndani yake, hiyo inaweza kupelekea viongozi wa TFF kuwa kuingia kwenye matatizo. Lakini kama itatokea hakuna ripoti yoyote ambayo inahusu rushwa au masuala yoyote yale yanahusu upangaji wa matokeo, haiwezi kuwafanya TFF waweze kuadhibiwa kwa namna yoyote na FIFA wala CAF. Kwa hiyo ili Yanga waweze kunufaika na au waweze kupata msaada FIFA na CAF, inabidi kuwepo kuna mambo mawili. Kwanza watoe ushahidi kama kuna maswala, kama wanalalamikia maswala ya rushwa, na ifahamike na uchunguzi, wapeleke ushahidi na uchunguzi ufanyike, ibainike kama kweli kuna rushwa. Kama kweli itabainika kwamba kuna rushwa ndani ya TFF na Yanga akaripoti akapeleka na ushahidi, hapo TFF watakuwa kwa matatizoni na wanakeo hapo watatakiwa kujieleza na kuwasilisha nyaraka ambazo zinaonesha ripoti ya yale malalamiko ambayo labda Yanga wameyatoa. Na CAF na FIFA mara nyingi hawapendi sana masuala ya rushwa, na ndio maana sometimes kukionekana kuna rushwa lazima leo shirikisho lijikute kwenye matatizo, ambao adhabu ambazo zinatolewa kimpira ni kusimamishiwa zile ruzuku, kwa maana ile pesa ambayo wanapewa kwa ajili ya mashindano mbalimbali inasitishwa na vitu vingine vingi na vingi. Yani kuna mambo mengi, yani kuna taratibu nyingi ambazo huwa zinakuja kufuatwa. Na ikitokea pia labda kuna masuala ya hayo ya upangaji wa matokeo, ikitokea kama shirikisho linaipendelea timu fulani na ushahidi ukawepo, maana yake ni kwamba hilo shirikisho linaweza kwenda kukutana na adha, huyu viongozi wa hilo shirikisho wanaweza kwenda kukutana na adhabu tofauti tofauti kutoka FIFA na CAF. Sasa malalamiko ya Yanga ni kwenye kuvunjwa kanuni. Hayo ndio malalamiko yao makubwa. Wanaoishi kanuni ni makubaliano ya vilabu vyote 16 ambao vinashiriki ligi kuu, na ni makubaliano ya vilabu vyote ambao vinashiriki kwenye mpira wa Tanzania. Ndivyo ambao vilikubaliana hizo kanuni ziwe hivyo. Sasa kwa sababu ili makubaliano ya kikanuni, maana yake hata ukienda kushtaki CAF au FIFA, wao watakurudisha tu kwenye shirikisho lako la ndani, kwa sababu hawawezi kutoa maamuzi ya kitu ambacho mlikubaliana. Watakachokifanya ni kuwaambia nyie nendeni mkakate rufaa, muende kwenye mahakama usuluhishi wa michezo.
On which mkifika kule, wao watakachokifanya ni kupitia hizo kanuni zenu kama mlifuata utaratibu ambao unatakiwa. Ikibainika kwamba klabu ilivunja kanuni, maanake klabu itaambiwa basi rudini mkaadhibiwe kwenu. Ikitokea labda shirikisho lilifaulu, maanake bado shirikisho litarudishwa liendelee na taratibu zake zingine. Na ndio maana hata baada ya kesi ya Yanga kule kasi kuonekana hawajafuata utaratibu, walirudishwa huku ndani Tanzania. Na baada ya kurudishwa huku, walitakiwa kukaa na TFF na kujadiliana kuona namna gani ambavyo wanaweza kuendesha mambo na kila kitu kitaenda vizuri. Sasa kwa sababu pia hakufanya hivyo, manake hapo kuna changamoto zingine ambazo tutakuja kuzijadili huko baadaye, au kuna vitu kwa sababu hakufanya hivyo manake pia nao hawezi kupata haki yao kama ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo hili ni sakata ambayo nimeona watu wengi wanasema oh, Yanga aende FIFA, Yanga aende CAF. No. Yaani FIFA na CAF, CAF na FIFA haziwezi kuwasaidia chochote. Yaani FIFA na CAF haziwezi kuwa ni msaada kwa Young Africans. Ila FIFA na CAF wao wanachokifanya ni kuangalia tu baadhi ya vitu ambavyo wanaweza kuvifanya kwa ajili ya kuboresha mahusiano ya hawa watu wawili. Kwa hiyo leo ili tuweze kuona mahusiano mazuri kati ya Yanga na bodi ya ligi na TFF, lazima mamlaka za ndani zishirikiane kuhakikisha kwamba wanatengeneza mahusiano. Na sasa hivi mahusiano hayawezi kurejeshwa tu kwa kutumia kanuni. Hayo mahusiano yatarejeshwa kwa mazungumzo ya pande zote. Kwa maana ile kanuni, yale masuala ya busara ndio yanapaswa kutumika hapo. Kwamba busara isi watu wakae chini wajadiliane kwa pamoja ndio busara iweze kupatikana. Kama busara itashindwa kupatikana kwa hawa watu wote, means itashindwa kutumika na kutengeneza mahusiano mazuri baada ya kwa hawa watu wote, means itabidi kanuni ziendelee kufuatwa kama ambavyo inatakiwa. Na hapo ndipo ambapo shida inapokuja, kwa sababu linapokuja swala la kanuni, maana yake kuna mmoja lazima atajikuta anaingia kwenye matatizo ambayo either anajua au kutokujua, na either inawezekana pia athari yake anaijua ama haijui, lakini atajiingiza kwenye matatizo. Kwa mfano leo dabi isipochezwa, maana yake Young Africans kwanza anaathirika kwenye maeneo mawili. Kwanza eneo la kiuchumi, kwa sababu yeye ndio mwenyeji wa mchezo, ataathirika kwenye eneo hilo. Lakini pia pili, atapokwa alama tatu za mchezo, kwa maana atashindwa sasa kwenda kukaa kwenye ile race ya ubingwa. Lakini tatu ni kwamba atapokwa alama 15 kwenye msimamo kama ambavyo kanuni zinaeleza, kitu ambacho ni kitakuwa ni kigumu pia vile vile. Lakini pia ukienda mbali kuna uwezekano umeona watu wanasema kushushwa daraja na nini. Yanga hawezi kushushwa daraja. Yanga hawezi kushushwa daraja. Atapokwa tu alama 15 za mchezo, lakini pia alapokwa alama 3 za mchezo, na baada ya hapo msimu utakuwa umemalizika na kila kitu kitakuwa kimeishia hapo. Kwa hiyo msijidanganye, FIFA na CAF haziwezi kuwasaidia Yanga kwa namna yoyote. Yes, kitakachowasaidia Yanga sasa hivi ni serikali iamue kuingilia kati hili swala. Lakini serikali isipoamua kuingilia kati hili swala in a fair way, Yanga watajikuta bado kwenye changamoto ambazo bado zinaweza kuwatesa sana kwa msimu huu.